Masanja Television, we do gospel.
Yes, asante kwa kuwa Mtanzania ambaye umeendelea kulike, kushare na kucomment katika channel yetu hii ya Masanja TV. Bana, mimi naitwa Travi Johnson na leo karibu tena katika exclusive interview na mtumishi wa Mungu Dada Doris. Shalom shalom.
Shalom shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni siku nyingi watu hawajakuona. Nini shida?
Ni kweli nimetoweka tangia mwaka 2013 kwa sababu ya shida ya hapa na pale, changamoto za hapa na pale, lakini nimerudi, watu wanipokee tena.
Kwa hiyo changamoto zimeisha au?
Zimeisha, uwaga haziishi kabisa, lakini zilizopo naweza kuzimudu.
Hebu tuambie sasa leo umetuletea nini katika studio zetu za Masanja Television?
Leo nimekuja kwa kishindo kutambulisha nyimbo yangu inaitwa Ni Wewe, Ni Wewe Mungu. Ni nyimbo ambayo ina ujumbe kubwa, naweza nikasema ujumbe ambao umeshiba. Kwa nini nasema ni wewe Mungu? Ni kwa sababu unaweza ukapitia changamoto za hapa na pale, unaweza ukapitia majaribu ya hapa na pale, wanadamu wanaweza kukuacha, lakini Mungu akakushika kwa mkono wake. Kwa hiyo kila kitu ninasema ni wewe Mungu. Hata nilipokuwa kwenye shida za hapa na pale, Mungu alinishika mkono. That's nasema ni wewe Mungu.
Kwenye hii nyimbo mimi nimefanikiwa kuiona video yake. Kuna ukweli wote katika kile ambacho tumekiona kuanzia maigizo na vile ambavyo umeimba, au ni hisia tu ambazo zilikuja tu automatic?
Ile nyimbo kwanza sijaitunga mimi, imetungwa na producer wangu ambaye aliitunga mwaka jana kama mwezi wa 3 vile. Kajaribu kuiimba yeye lakini then akawa ameiacha. Mimi nilivyokuja kuisikia ile nyimbo nikiwa studio, iligusa maisha yangu 100%. Ilivyogusa maisha yangu 100%, producer wangu akaniambia unaweza ukaimba na wewe na watu wakaisikia na ikafika mbali zaidi. Kwa hiyo nikaimba mimi kutokana na yale maisha ambayo nimeyapitia, zile sehemu ambazo nimezipitia. Kwa hiyo ziligusa kabisa moyo wangu, ndio maana na mimi nikaimba. Na katika upande wa maigizo pale ni just tu kufanya vile, nimeanguka na nimegongwa na pikipiki, watu wameniacha, wamenipita. Ni vile binadamu unaweza ukapata matatizo akakuona alafu akakuacha akaendelea na mambo yake. Ni kama kiigizo tu kifupi ambacho niliweka ili watu wanielewe kwa haraka zaidi.
Okay, na ile idea ya video ile ni wewe mwenyewe ndio ulitunga au naongelea script?
Script tulisaidiana na director wangu kupeana mawazo tofauti tofauti. Kwa hiyo tulisaidiana watu kama wawili.
Director ile video inaitwa nani?
Director wa video anaitwa Director Puza.
Director Puza. Okay, na video mlishoot wapi? Maana naona kuna kama polini polini, nimeshindwa kujua ni hapa hapa Dar es Salaam au
Hapana, tuliamua tutoke kidogo nje ya Dar es Salaam. Video tumeshutia Morogoro. Tumejaribu kutafuta maeneo tofauti tofauti ya kiasili kama ambavyo umeona kwenye video. Tumeona tusishutie magorofa, watu wameshazoea sana magorofa. At least tutoke tukatafute vitu vingine vilivyopo vizuri ndani ya Tanzania. Kama unavyoona kuna maporomoko ya maji, mawe na nini hivyo yani.
Ni kwa kipindi kirefu sana ulikuwa kimya na sasa umesema umerudi kwa kishindo. Hebu waahidi kitu sasa, wapenzi wako, watu ambao wanafuatilia muziki wako. Isije tena ikawa labda siku mbili tatu baada ya nyimbo hii tena unakaa tena kipindi kirefu.
Nachoweza kuahidi niseme kazi nyingi zinakuja. Hii Ni Wewe imeanza tu, lakini kuna nyimbo. Nafikiri kila baada ya mwezi mmoja nitakuwa nafyatua nyimbo, nimejiandaa. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula. Kitoka hii amka, ikitoka hii Ni Wewe, kuna nyimbo inakuja inaitwa Amka Uangaze. Nafikiri ndani ya mwezi ujao tutakuwa tunaitoa. Hivyo yani niseme nitakamilisha album kwa chapchapu, lakini kila mwezi nitakuwa naachia nyimbo moja.
Na hii karama kwako ni nini? Ni biashara ama ni huduma?
Hapana, si biashara. Biashara hapana, mimi sipo kibiashara. Ni huduma ambayo namtumikia Mungu, watu walisikie neno la Mungu, watu wabadilike, watu waokoke, watu wamjue Mungu. At the end, mwisho wa siku tukutane wote mbinguni.
Lakini naamini kwamba video hizi mnalipia, huko audio mnalipia. Sasa ukisema tu ni huduma alafu wewe unalipia, unawezaje sasa kujikimu na hizo cost nyingine na maisha mengine ili yaendelee?
Ni kweli gharama ni kubwa, changamoto za hapa na pale ni kubwa, lakini tunatumika kwa Mungu. Lakini pia walio madhabahuni nafikiri watakula vya madhabahuni. Yeah. Niishie tu kusema hivyo.
Okay, hebu sasa tuambie umejipangaje katika soko la kimataifa? Kwa sababu watumishi wengine naona wamefocus sana huko. Wewe kwako ipoje?
Yeah, na mimi ndio hivyo, nimekuja kwa kishindo, nimefocus, najitahidi nifanye miziki ya ndani na ya nje. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kuendelea, Watanzania nafikiri wataona. Yeah.
Una mpango gani maybe labda kufanya maybe labda collab na mtumishi mwingine wa nje au labda hata hapa hapa ndani? Maana pia hapa ndani tuna wasanii wengine ambao ni international.
Kila kitu wanasema ni kwa wakati. Wakati ukifika wa mimi kufanya kolabo na mtu mwingine nitafanya, ila kwa saizi bado sijajipanga sana kufanya kolabo na mtu mwingine.
Oh, mwaka 2011, si ndio?
Yeah.
Ulikuwepo kwa kishindo kabisa na ukatoa album. Na sasa hivi pia umetuahidi kwamba muda mchache ujao utaachia album tena kwa kishindo.
Yeah.
Hebu tuambie sasa umejipangaje ile albamu hii ifike mbali zaidi ukilinganisha na ile ambayo ulitoa miaka kadhaa ambayo imepita?
Nimejipanga kufanya kitu kizuri. Unafahamu ukifanya kitu kizuri chenyewe tu huwaga kinajiuza, chenyewe huwaga kinajipeleka mbali zaidi. Kwa hiyo mimi nastiki na kuomba na kumwambia Roho Mtakatifu anipe ujumbe nzuri, Roho Mtakatifu anisaidie, ninaimba kitu gani watu wakielewe, watu wakisikie, ifike mbali zaidi. Kwa hiyo nimejipanga kuwa nafanya kitu kizuri na kitafika mbali na Mungu na mimi atanisaidia. Kwa sababu Mungu wetu ana kile unachokiamini wewe ndicho Mungu anakusaidia kiweze kufika mbali zaidi.
Hebu tuanzie hapo kwenye Roho Mtakatifu. Ukiacha nyimbo hii ambayo umetungiwa, je, katika nyimbo ambazo huwa umetunga mwenyewe, kwako huwa unakuwa kwenye hali gani pindi ambapo unakuwa unatunga nyimbo?
Inategemea. Sina wakati maalum sana wa kusema huu ndio wakati nimekaa, nimetulia, natunga nyimbo, hapana. Naweza nikawa barabarani natembea, naweza nikawa nimelala, naweza nikawa kwenye misukosuko ya hapa na pale. Yaani message inanijia kutokana na mazingira tofauti tofauti ambayo niko nayo. Kwa hiyo huwaga sina muda maalum wa kusema kuwa hapa sasa ndio umkae utulie ndio utunge, hapana. Kwa mfano hiyo nyimbo ambayo inakuja Amka Uangaze, nilikuwa kazini. Nilikuwa kazini, nimekaa nikafikiria tu kuna watu wanapita kwenye mazingira fulani, haijalishi mtu anapita kwenye mazingira magumu alionayo, haijalishi unapita kwenye changamoto zipi ulizonazo, lakini kitu kimoja tu ukumbuke, ipo zamu yako, Mungu atakukumbuka. Na nilikuwa nimekaa ofisini hivyo nimerelax kabisa, lakini message ikanijia. Kwa hiyo sina sehemu maalum ya kusema kana kwamba hapa naweza nikakaa nikatulia nikatunga nyimbo, hapana.
Tuongelee sasa Ni Wewe. Ni Wewe inapatikana vipi? Mtu akitaka kuipata Ni Wewe sasa.
Ni Wewe kwa saizi inapatikana YouTube. Ingia YouTube, andika Dora Mgite Ni Wewe, utaipata pale. Kuna audio, kuna video moja kwa moja. Kwa hiyo utachagua tu unataka ipi. Zote mbili ziko hapo. Yeah.
Na wewe mwenyewe mtu akihitaji kukupata sasa?
Kwanza niseme niko tayari kupatikana. Niko tayari kupatikana. Utanipata kwa namba ya 0718 82 88 52. 0718 82 88 52. Unaweza ukanipigia ukaniuliza chochote, niko tayari kwa huduma sehemu yoyote, nipo tayari kwa kila kitu. Yeah.
Jamani, namba hiyo msije mkaitumia kwa matumizi tofauti na huduma. Ni namba ya huduma. Kwenye mitandao ya kijamii maybe Facebook, Instagram, Twitter.
Instagram napatikana kwa jina la Dora Mgite, lakini Facebook napatikana pia kwa jina la Dora Mgite. Facebook pia napatikana kwa jina la Doripo, kwa hiyo utaangalia hapo kuna Doripo, kuna Dora Mgite. Zote zangu nazitumia, ila Instagram ni jina moja tu, Dora Mgite. Yeah.
Okay. Hebu niambie ni kitu gani ambacho sasa ungependa kuwaambia mashabiki zako kabisa kabisa?
Kwanza mashabiki zangu, kwanza nawapenda moja. Alafu pili, dada yenu ninarudi. Naomba mnipokee kwa mikono yenu yote miwili. Najua pasipo nyinyi mimi siwezi. Nguvu yangu kubwa naitegemea kutoka kwenu. Nitakaposikia nyimbo yangu naomba mnisaidie kuishare, kuipeleka mbali zaidi, neno la Mungu lifike mbali zaidi. Na mimi naahidi nitakuwa karibu na nyie, nitakuwa pamoja na nyie. Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Anaitwa dada Doris, mtumishi wa Mungu ambaye ana ngoma yake mpya kabisa ambayo inapatikana YouTube. Unaenda YouTube unaandika Doris Ni Wewe, ngoma inakuja, ni bonge moja la video, ameshoot Puza, right?
Yeah.
Okay, mimi naitwa Travis Johnson, behind the camera Coreth Amon. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kulike, kushare, kucomment na kusubscribe account yetu ya Masanja TV. Mpaka next time bana. Bye bye.
Masanja Television, we do gospel.